Nchi za Amerika Kusini zimeonyesha utayari wa kujiunga na mfumo wa malipo wa kimataifa wa BRICS, hatua ambayo wachambuzi wanasema inaweza kutikisa mfumo wa kifedha wa Magharibi na kupunguza utegemezi wa dola ya Marekani katika biashara za kimataifa. Taarifa hii imetolewa na naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi, Sergei Ryabkov, akizungumza katika mkutano wa kimataifa uliofanyika mjini St. Petersburg unaoitwa Russia and Ibero-America in Turbulent World: From Shared Challenges to Joint Solution. Ryabkov alisema kazi ya kuunda mfumo huo wa malipo inaendelea vizuri chini ya urais wa Brazil, ambaye kwa sasa ndiye mwenyekiti wa kundi la BRICS linalojumuisha Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini. Alifafanua kuwa mfumo huo unaoitwa BRICS Cross Border Payment Initiative unalenga kuwezesha biashara kati ya nchi wanachama bila kupitia benki au miamala ya dola ya Marekani. Kuna ongezeko la hamasa kutoka nchi za Amerika Kusini. Tunatarajia mfumo huu wa malipo utakuwa tayari kufikia mwaka 2030, alisema Ryabkov. Vilevile aliongeza kuwa mpango wa BRICS Economic Partnership Strategy 2030 uko katika hatua ya mwisho ya kukamilika na kwamba majadiliano yanaendelea kuhusu namna Amerika Kusini itakavyounganishwa kwenye mfumo huo. Iwapo mataifa ya Amerika Kusini yataanza kutumia mfumo wa malipo wa BRICS, itakuwa pigo kubwa kwa dola ya Marekani ambayo imekuwa kiini cha miamala ya kimataifa kwa miongo kadhaa. Wachambuzi wanaonya kuwa hatua hiyo inaweza kusababisha kuyumba kwa uchumi wa Marekani, kushuka kwa thamani ya dola, kuongezeka kwa bei na kupungua kwa matumizi ya ndani. Mfumo wa BRICS unatazamiwa kuondoa njia mbadala ya malipo yasiyohusiana na dola, jambo ambalo linaweza kubadilisha uso wa uchumi wa dunia ifikapo mwaka 2030. Ryabkov alisema si Amerika Kusini pekee inayovutiwa na mfumo huo, bali pia nchi nyingi za Afrika zimeanza kuonyesha nia ya kuutumia. Hatua hiyo inachukuliwa kama mkakati wa pamoja wa nchi za Kusini, Global South, kuimarisha uhuru wao wa kifedha dhidi ya mifumo inayoongozwa na Magharibi. Kwa sasa mataifa ya BRICS yanafanya kazi kubwa ya kuunganisha mfumo huo na benki kuu zao na pia kuunda miundombinu salama ya kidijitali kwa ajili ya miamala ya kimataifa. Tangazo hili limekuja wakati ambapo mahusiano kati ya Urusi na mataifa ya Amerika Kusini yamezidi kuimarika, hasa baada ya mataifa kama Brazil, Venezuela, Bolivia na Argentina kuonyesha uhusiano wa karibu na Moscow na Beijing. Wataalamu wanasema ushirikiano huu unaweza kufungua ukurasa mpya wa biashara ya kimataifa isiyoegemea Magharibi, huku uchumi wa dunia ukijiandaa kwa uchumi wa bila dola.